Kwenye flow huwezi nizima kama kando, eti we upite kwenye lami nami nipitie kando. Key ama hero, nafanya walevi waone collab ya Zigzag na mazero zero. Scripted na Yvonne Maina.
Maya, umesikiaje? So, but before I introduce msanii, thank you so much for whoever have tuned in into this show. Asante sana. So, if you're joined us for the first time, this is Unscripted with Yvonne Maina, where we share real life stories, genuine story. So, yeah, I hope mko salama, mko good. So, tell a friend, tell a friend. Remember to subscribe, share, like, and also leave a comment down below. So yes, my good name is Yvonne Maina, and I'm the face of Unscripted with Yvonne Maina. So yes, let's get started. Wacha tujue huyu msanii mwenye ameanza na ma freestyles manini manini, amekuja kutuambia nini. So yes, hi hi.
Hi, mambo vipi?
Niko poa.
Yes, yes.
Uko aje?
Mimi niko poa.
Mhm.
Yeah, nashukuru God.
Asante sana kwa kuja kwa Unscripted.
Thank you.
Najua uko na mengi sana.
Yatakam.
Mhm.
Yes.
Sasa jiintroduce, waambie wasee wewe ni nani na unafanya, yes, wameona umefanya nini, but
Au nisipige nini? Unajua sisi wasanii tunakuaga na yeah. But my name is Key.
Mm.
Key Msanii.
Mm.
Key inamaanisha ufunguo, msanii inamaanisha artist.
Mm. Mm.
So yeah, mi ni msanii na pia spoken word artist.
Mhm.
Yeah.
Is that your real name, Key Msanii?
No.
Mhm.
My
Your ID.
My stage name ni Key Msanii.
Mm.
Official name is Joseph Kariuki Njau.
Mhm. Okay.
So Key Msanii, nikiwa mdogo nilikuwa nasikia huko home wananiita Key.
Mm. Mm.
So wanachukua ile jina ya Kariuki wanaikata.
Mm.
Na mimi sasa juu mimi ni artist nikachukua hii key nikaiweka ikakuwa ufunguo.
Mm.
Ikakuwa ufunguo instead ikuwe KI ama KEE ikakuwa key ya kufungua.
Okay. Mm. Mm. Mhm.
Ya, na hiyo key iko na maana mingi, inamaanisha very important person, yani mtu muhimu, na inamaanisha key, yani kitu.
Mhm. Mm. Umejifunga.
Ah, yeah, yeah.
Uko locked.
Kitu ki, yeah, ki, ama key inamaanisha kitu muhimu.
Mm.
Si hata mlikuwa mnasoma geography, kitu muhimu, key, you have to note.
Mm.
Yeah, key.
Mm.
And then msanii. So msanii, venye jina msanii ilikam, sikujua itakam cause nilikuwa natafuta hii key itakuwa inashikana nani, cause hata ukisikiza another song nimesema keyboy, nilikuwa nasema key key keyboy, lakini nikaona haingiani.
Mm.
So one day nilikuwa napenda sana kusikiza radio na then nakuwa shabiki.
Mm.
Nilikuwa natuma SMS sana.
Mm.
So nikisend my SMS nasema ni msanii key, unaget?
Mm. Mm.
Msanii key.
Mm.
So I think nikasikia huyo presenter amesema huyo ametuma SMS anaitwa Key Msanii.
Mm.
Hey, nikakaa hivi nikaona hiyo jina ina sound fiti. Sasa nikasema acha Key Msanii ikuwe na ikuwe hivyo.
Key Msanii.
Yeah, sasa nikakuwa Key Msanii and then artist inamaanisha msanii, inamaanisha artist na anaweza kuwa na art nyingi. That's why nakwambia I do music and I do spoken word.
But zote ni artistic.
Ni artistic, yeah.
Oh, okay, tuambie the background of Key Msanii, kwenye alianza, venye ulijua naweza imba, naweza fanya 1 2 1 2. So inaweza andika, unaweza andika still kama So tuambie venye
Naweza andika. Venye hii talanta yangu ilikam, nikiwa mdogo nilikuwa nasikia my mom akiimba sana. Alikuwa anaimba, nilikuwa nasikia anaimba song za church song, na anaimba na voice fiti sana, lakini si kuenda kwa podium ati unastukia amefanya presentation. Akiwa tu home unasikia kuna song anaimba. So from there mi sikujua niko na hiyo art ndani yangu. Then venye nilijoin primary, Nikastukia nimeanza kuandika vitu mingi sana. Nilikuwa prefect. By then inapata even hata kwa noisemaker mi na pia monitor ameniandika na mi nimemwandika, tunaandikana hivyo kwa sababu ikifika saa 8 lazima nichukue squad ya mbogi yangu, nichukue mbogi yangu tuende huku nyuma.
Ah, tuna eh, so so kwa usanii ni either upige kelele ama uko
Yeah, nikapata kuna mbogi yangu niko nayo na kuna msee anapiga beat vibaya sana kwa anapiga desk.
Mm,
So na mimi song nilikuwa nimeandika, nikaandika song mingi mingi mingi, but kitu ilikuwa inakam kwa mind, nilikuwa najiuliza how come msee anaweza naga aje kuweka song, yani unapata ameweka shairi kwa kichwa na ana present.
mm,
So hiyo kitu nilikuwa inanichallenge sana, nasema ah, ningependa pia nijue, lakini nimeandika. So hata nikiwa na hii mbogi yangu hapa ya tukifanya nini, tukifanya music, so nilikuwa napata tunaimba na book.
mm,
Tukimaliza hii song tunasema kesho tunaimba hii ingine, tuache tuwapie kwa hiyo noisemaker, si hatujai.
mm,
So nikajistukia mi mwenyewe after hata nimeingia high school, nimeanza kujoin mambo za entertainment like press club nimeform. Then from kugraduate from form 4, nikaingia studio. Studio we used to fear, tulikuwa tunaogopa sana studio.
mm,
Yeah, ulikuwa unaogopa studio, unasikia ati studio unapataka kuna wasanii wamekaa hapo, akina wasanii wakubwa wakubwa, eh? So ukienda kuimba wataku criticize.
mm.
So mimi kumaliza form 4 nikarecord a song inaitwa The Start. A song inaitwa The Start, mi nikiwa na timu ya mtu 4, mtu nne,
Mtu nne.
eh, mtu nne, four people, ni mtu nne, eh.
What do you mean? Oh my God, okay. Okay, uh-huh. Mm-hmm.
So nikajipata tuko four, four of us, and tukarecord a song inaitwa The Start, na kila msee alikuwa msanii.
Mm, mhm,
So The Start was a nice song, it was a good hip hop song.
mm, mm.
Kila mtu ameamka na rap yake hapo.
Kuna mbiwango lazima ukuwe na a support system ndo sasa ujue uko na support system kwanza. Kwanza tuanze hapo.
Kwa music, kwa society sana sana wako wanaaminia music ni it's a good career.
Mm, mm,
Mwingine anadhani ni uhuni, mwingine anadhani utaenda huko kuwe sijui nini, unaona?
mm, mm,
So kuna stereotype fulani inakamigi msee akijiita yeye ni msanii. So unapata even kwa familia they can't support you, maybe they think utaenda ukuwe mtu mbovu huko.
mm,
Lakini sasa mimi hata nikifanya my music they know huyu mtu ako na talent, but hakunaga hiyo support sana.
mm,
Alafu unapata maybe kwa familia yenu kitu kama ya usanii haijai kuwa, unaona.
mm, mm, mm,
Sasa tungekuwa tunasikia kuna venye tunaona mara nini athletics ama marathona venye wanakimbia, unasikia huyo ni wa kwanza football, then hii familia ni ya footballers tupu.
mm, mm,
So hata si big issue kimsanii akijoin team ya football.
mm,
Lakini saa hizi mi ni msanii, kwetu kujai kuwa na wasanii isipokuwa my mom kusikia tu aki sing hizo song na hajai record, unaona.
mm, mm,
So from there nikajipata mi mwenyewe ndo mimi kwa industry peke yangu, whereby I want to become an icebreaker. Icebreaker means mimi nikuwa wa kwanza, wengine watafuata.
mm.
So that talent pia nimeanza kuona home imeanza kuchipuka. Kuna mse pia na piga gitaa sana na nyimbo za Kikuyu ameanza kunifuata na ni huwa na waguide.
Kwani kama in the first place kama wazazi ama familia ikusupport, kwani kuna zile nyimbo, unajua kuna zile nyimbo mzazi atasema ah, mm-mm, no, ah, ah, hiyo hapana.
Okay, naweza sema kitu ambayo hawaoni mazao.
Mm,
Unajua hakuna talent mbaya hata saizi kama naimba nini. Saizi kuna Arbantone, Gengetone, Shebetengs, na zingine zitakam.
mm,
Akina kuna genge, kuna vitu zingine zinakuja.
mm,
Na so mzazi anafaa support hiyo talent venye inakaa kwa sababu ni source of income. Unaona, itakuwa source of income at the end of the day, itakuwa source of income, lakini Wazazi wasikuwe biased ama kukuwa na hiyo majimbo, you support this ati because huyu anafanya farming, we support msanii.
mm,
Unaona, ati msanii haina pesa ni uhuni.
Mm.
Usanii saizi hata ndo inalipa. And talent iko na income vibaya sana. Una get?
Mm.
So wakati utaenda upe mzazi hivi, mpatie 50,000, atakwambia wachana hizo song, ama atakwambia chapa kabisa, chapa ilale.
Endelea.
Atakwambia chapa ilale.
Hatataka kujua ni nyimbo gani unaimba.
Na hata kuambia hata kuna wimbo ingine tulikuwa tunaimba siku fulani ya disco. Niko nayo, ujaribu.
By the way, ukitoka kakitu sidhani kama mzazi anaweza nini.
Ujaribu hii song. So they should stop the judging.
Mm.
They should be supportive towards their children because talent ni talent.
Mm.
Hata mi huwa na embrace talent venye inakaa, kwa sababu song venye imekaa, kuchukua verse, unaandika verse na zinafuatana hivyo, na unaweka hook, unaweka chorus, na pia hiyo melody yake unaenda kwa studio na inafuatana hadi hiyo mtu akisikia song anatingika kichwa.
Mm. Mm. Mm.
Ni talanta, wacha nikwambie, si kitu ati hivi hivi, ni talent.
Sio rahisi. Mm.
Sasa mzazi, hata saizi mambo tunaona hata kwa TikTok mtu anaweka sufuria kwa kichwa, sijui anafanya vitu zingine, na unaona ukienda nayo TikTok live anatumiwa simba, si ndio?
Mm. Creativity. Oh, yeah. Mm.
Anatumiwa vitu zawadi na anapata do.
Mm.
So talent ina pay.
Mm-hmm. So apart from a music, what else do you do?
Kimsanii, I do music part time. Full time I'm a PR and social media officer at NIBS.
Mm.
So naweza sema I'm a digital marketer there at NIBS, yeah. So hapo ndo tunapata riziki yetu inakamia hapo.
Okay, take us through journey yako ya career and all that.
In music kama upande wa
Career.
I have two.
You have
I have music and now I have the other one.
lakini usanii ni kitu iko within. Si kitu umeenda shule ukasomea. Si ndio?
Yep.
Sasa the career yenye umeenda sasa shule umesoma.
Nita keep it brief.
Mhm.
Kimsanii,
Mm.
amegrow ya place ambayo education in that village, education you must be a go-getter.
Mm.
Lazima ukuwe academic hustler.
Mm. Mm.
You have to go for that education.
Mm.
Failure to that, utabaki kwa mtaa, uvute bangi, kama ni dem upate ujauzito hapo, maugonjwa, nimeona wasee wengi wamesuccumb juu ya AIDS due to lack of education ama lack of support.
Mm. Mm. Mm.
Napata mtu juu ako idle, hakuna kitu ingine anaweza do, ni kutegeategea. Na pia hata msichana asipokuwa nini na involve, engage na kitu anaweza fanya, atakaa tu hivyo. Ukimtolea form, si form imejipa.
Mm.
Ndo manake.
Mm.
Lakini sasa wacha nikwambie kitu ingine.
Mm.
Like kama mimi kumada, okay, kujoin primary ilikuwa kitu hard sana.
Mm. Mm. Mm.
Cause ni we joined for the first time, hizo ni enzi za Moi.
Mm.
Time wasee walikuwa wanaendea uji, but mi nilipata uji nika maziwa. Hiyo maziwa ya Moi ikiwa imeondoka, lakini
Ningeshangaa kwani iligeuka ikawa uji.
I think nikaa nilitest lakini sikumbukagi.
Wewe ulikuwa mdogo.
So nilikuwa mdogo sana.
Eh.
But after that juu ya do pia hata ku afford hiyo education ilikuwa ngumu, kama pia ku afford viatu ilikuwa ni kibarua sana kwa mzazi, hata kupata hiyo uniform ikiwa complete uende nayo high school au primary.
Mm. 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 Mm.
Yeah, wewe ungepata wewe uko na matochi hadi umalize class 8 na mambo ikuwe sawa.
Eh, viraka nazo.
Na pia hata kuko tu hivyo na ustuki.
Eh?
So
Unajua kama ni watu wengi ingekuwa tu mbaya, ingekuanga tu mbaya kama wewe peke yako ndo uko hapo. Lakini sasa ilikuwa kitu ya kaa kila mtu. Kila mtu ako na kiraka, avai kiatu. Eh, ni God.
Ilikuwa ni kitu tunaweza semaje, ni uniform. Ni sasa tunaweza sema kitu uniform. So kila mtu ukienda kwa neighbor, hata unaenda kuomba chumvi pia hana.
Mm.
Unaona?
Unakula.
Eh, pia hana.
Oh, shida eh.
So venye that wave ya Moi, mimi nikaona maisha itakuwa ngumu, pia education, hata wazazi sometimes hata effort haingewezekana.
Ah. Mm. Mm.
So nikaondokea system ya masomo, nikaondokea, of which nilikuwa na tamaa sana ya kujoin masomo, hata nilikuwa naenda.
Mm. Wait. Uli nini? Sasa hapo kwenye umetokea masomo ilikuwa class juu hiyo time ilikuwa class ama form?
Ya, nilifika standard 1.
One hadi unakumbuka uliquit.
Nika drop,
Okay, aha.
Na kusoma nursery nayo ilikuwa mchezo.
Mm.
Ulikuwa unasoma hata unaweza kaakaa umsee ashiki, unaenda sijui baby, sijui unaenda nini. Sisi kama saizi unasikia sijui PP whatever.
Mm.
Kama ushiki utakaa hapo hadi ushike mambo, unaelewa? So mimi hiyo time ya Moi sasa masomo ilikuwa inashinda, wengi walikuwa na drop, ama kuna mwingine alikuwa na drop juu ya ku repeat mara mingi si haba, ama pengine umefikiwa na mwenzako, brother yako amekufikia juu umeai repeat mara kaa tano hivi, unasema hii nayo wacha niachane na masomo.
Aha. Mm. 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 Mm.
So watu wengi hata pia kudrop haikuwa a big issue.
Mm.
So pia mimi nikaondokea tu masomo kama kuondokea kitu ingine tu, haikuwa ati ni big issue.
Mm. Mm.
So nikiwa tu nyumbani bado niko mdogo, natamani sana kujoin masomo. Naenda hadi primary, hadi naambia my mom, mi natamani tu ni join primary, ni join hii shule.
Mm.
Tunaenda na nasema nitakutake. So tukiwa tumekaa kaa hivyo, juu alikuwa anasema atatafuta do. Tukiwa tumekaa kaa ndo kukakuja president anaitwa Kibaki.
Mm. Mm.
Sasa Kibaki venye alikam, education ilikuwa
Bure. Free, si ilikuwa nasema free education.
bila karo. Ukisema free ni kusoma, lakini hakuna place unaenda. In an artistic way.
Mm.
So ni kusoma for free, free education.
Mm.
Mi nikasikia kuna penya nia bana. Nikakimbia hapo penye kuna nia, nikajoin masomo from there, na mimi nikasema sita repeat. Ni kusoma tukienda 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 tukienda, nikajipata hadi na class yetu ilikuwa na almost 200, tumejoin watu almost 200.
Mm. Mm.
Yeah.
So hiyo ni form one. Ah, class one.
Hiyo si form 1, hiyo ni standard 1 hadi class 8.
Okay. Mm.
So tukasonga nayo tukasonga nayo, nikajipata mimi mwenyewe nime accomplish class 8, of which even kwa familia pia kufika hiyo level ni wachache walikuwa wamefika.
Mm. Mm. Mm.
So after that nikaingia high school, and nikakuta we were four, mi cousin yangu, mimi na sis yangu na another cousin.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tulikuwa tunatoka boma moja.
So wacha ni kukat kidogo. Umesema kwa familia hakuna mwenye angefika kwa hiyo kwenye ulifika.
Mm.
So ni kama watu walifika class 8 and they are done.
Mostly wengi tuko tuna kuko watu wengi wako wanafika class 8.
Ni kupenda ama ni hiyo karo?
Ni 7. Kulikuwa na shida sana during then, kulikuwa na shida sana.
Mm.
So unapata mtu hawezi hata kusoma, unaona unachokesha mzazi.
Mm.
So mimi for me nikaona wacha tu ning'ang'ane nione kama kwa familia yetu tunaweza fanya ka kitu, si ndio?
Mm.
Kuwe na msomi mmoja.
Mm. Mm.
So kulikuwa na mimi tukiwa four cousin. My sister unfortunately akapata ball.
Mm.
Alikuwa anataka kuwa officer. Sasa kupata ball, mambo ya education akaweka away.
Mm. Mm. Mm.
So huyo akaondokea system ya masomo.
Mm.
Then akabaki mimi, cousin moja na cousin mwingine sasa.
Mm.
A girl, a boy na mimi sasa.
Mm.
Huyu mwingine wakang'ang'ana akafika form 1. Huyu msichana na boy.
Mm.
Kufika form 1 na yeye pia akasema, si unajua masomo si dukuduku, tuache tu tuseme kuwa Kikuyu pia kuna kitu anasema masomo ti githomo ti, tuachane na hiyo.
Mm. Okay.
Akasema masomo si hiyo.
Mm. Nini bado unaifanya kuwa funny?
Okay, akasema education is over.
Ah.
Masomo imemshinda and then kukabaki mimi na huyo cousin mwingine.
Mhm.
Sasa huyu mwingine naye akang'ang'ana akaenda hadi form 4.
Mm.
After kumada form 4 yeye akaja nai, so ikabaki mi ndo last born sasa kwa academic, kwa masomo.
Of which pia mzazi hakuwa na uwezo na masomo pia ni kama ilikuwa inifike form 4, just enough for me according to uwezo wa mzazi. Venye my cousin aliaccomplish form 4 akaja Nairobi, mi nikabaki nyumbani nikang'ang'ana, nikasema, "Oh my God, sasa hakuna mwenye ameenda hata campus, huyo amemaliza tu ameenda." So mi nikang'ang'ana venye ningeweza, nikajoin sasa campus. Sasa kujoin campus kukuwa na hope ya pesa ile yenye utafute education kama unataka, na pia nikaona mzazi hana do, anasema hana do, so should I go and repeat, nishike grade iko na kichwa, niingie nayo university, because nilikuwa nimeselect institution tatu. Nilikuwa napenda NIBS, kulikuwa na Zetech na Daystar. Hizo ndo nilikuwa nasikia zinawika sana upande wa media because I did journalism and media studies. So Daystar, hata ukiambia mzazi, hata watu wa kijiji wawezani kukulipia Daystar juu ya fee iko juu, si ndio? Haya, Zetech pia nikaona Zetech nikaa iko mbali na pia ndo ilikuwa inaanza anza. Kukuwa na Zetech, NIBS ndo ilikuwaga. Zetech ilikuwa inaanza anza. So nikasikia wacha tu my dream niende niifanyie NIBS. NIBS. So kulikuwa na NIBS ya main campus Thika na kulikuwa na ingine CBD Rongai campus. Nao mzazi hana pesa na Thika main campus wako na accommodation, so huko pia huwezi manage na pia mzazi hajakupea go ahead ya kuenda kusoma. Nichukua two step, nikaambia my uncle, nikatafuta kwanza bus fare ya kuja hadi Nairobi kwenye NIBS Rongai campus iko Nakuru, Subukia.
Home ni wapi, Jeff? Okay.
Yep. So nikaamua hata mzazi kumuitisha fare, nikaona sitashinda nikimsumbua. Alikuwa amepeleka course ya computer after form 4. Nikaenda nikaichapa mbio mbio. Then from there nikatafuta fare, kutafuta that fare ya kuja Nairobi. Kenya nilikuwa nimeweka kwa UTM. You understand?
UTM, What is that?
UTM. Nairobi ndo kuna ATM. Huko Ugwaro ni UTM.
Inamaanisha nini?
UTM inamaanisha under the mattress. Nairobi inamaanisha ATM.
Under the mattress.
Under the mattress. Pesa zangu zote zilikuwa kwa UTM.
Ngapi hizo?
Mi ninaenda nachapa kibashi ndo nipate bus fare ya kuja Nairobi, naweka kwa UTM. Unfortunately sikujua. Siku ya kuongezea za mwisho ndo nikuje Nairobi. Nikapata hiyo yenye naenda kuongezea ndo ya kuanza stage 1.
Oh yeah.
Mtu alikuja akakusanya akaenda nazo. So ikabidi Na intake zilikuwa zimetake, nasikia intake zinapiga tu kupiga.
Urudi zero tena.
So mi nikaamua kwenda kibarua again. Na ilikuwa inachosha sana kwa sababu ni penye sasa kwa shamba unapimiwa. Mtu anakupigia kistep kutoka hapa hadi hapa. Na ingine pia ni ya
Na ukikosa kumaliza.
Sasa tunang'ang'ana nayo cause you want, kuna kitu unataka kuget, unaona? Huko job zenye zinakuwa sana sana you have to be either farming ama kuchuma coffee ama kwenda kuchuma majani chai. Hizo ndo job ziko. Ama uende ukalishe ng'ombe. So, lakini sasa mi nilienda ile ya faster faster. So round 2 nikapata do, nikakam nai. Nikamwambia my uncle ni take NIBS Rongai campus. So tukavuka, nikachukua pesa, nikapata pesa yangu na yake, tukakaa. Mzazi tu kumwambia tunaenda wapi. Imagine.
Hakuwa anajua unataka kuingia shule.
Hakuwa anajua tuko wapi. Nilikuwa na hiyo, nilikuwa na shida nikimention, "Oi, me I want to join campus, I want to join." Mimi kama si hiyo, mi sijui nitajoin nini. I better go and nipate government ni sponsor. Mzazi na yeye hana pesa. Si ati hataki kukusponsor, hana do.
Na wewe uko na hiyo tu nini hamu ya kuingia tu.
I'm so thirsty. Mambo ya masomo, mi kwanza sana sana ungeniambia ingia course ya mechanic, singekusikiza. Mimi niambie tu kwa media. 'Cause nilikuwa
Na nini ilikuinspire uende kwa media utake kitu ingine na utafute specifically utafute tu nini shule zenye zimenini kwa media sana?
For me, for me nilikuwa nataka kuwa psychiatrist.
Ama mtu wa nini, psychologist. Unaona? Kwa mimi nilikuwa nahurumia sana nikiona watu venye wanachizi chizi Kwa mtaa, pia kwa county.
Kwa mtaa.
Sasa hiyo ilikuwa ina provisional. Naona watu wanachizi sana. Ah, nikaona hii course lazima nisomee, nisomee, nifanye upasuaji, tuone kama tutasaidia, tupunguza punguza maneno, unaona.
Nahurumia. Na ujui background ya
Lakini sasa nikiwa class 8 nikaona hii kosi pia ina need mahesabu mingi na ina need vitu nyingi. Ah, mi nikaondokea, nika give up. Sasa teacher akikuja kuzunguka ulize, "What would you like to be? Unataka kuwa nani?" Mi sasa ndo siku moja nikasema I want to be journalist.
Na ulianza journalist kitambo.
Na tukaanza
Kama mi niko primary nilikuwa naulizwa, when you grow up unataka kuwa nini? Mi nilikuwa neurosurgeon. Neurosurgeon, nikaenda kwa daktari. Neurosurgeon, alafu kwa daktari nikaenda kwa nurse. Kwa nurse sasa si mimi ni patient tu.
Sasa ni Ah,
Sasa, but still journalism ilikuwa part of kwa list, ilikuwa kwa list. Daktari sasa.
Sasa let me tell you one thing, Yvonne, and your show is good, unscripted. Wacha nikwambie, mi venye nili hapo standard 8 nikasema nataka to be journalist, si kuchange, nilienda nayo hata nikaanza kutokea sasa, nikaanza kuwa mtangazaji. Nakumbuka home kulikuwa na radio ya mbao. Kuna radio za mbao za kitambo. Hebu uliza, you just go and ask, kama you have a grandfather somewhere, ama hebu uliza, kuna radio fulani ya mbao ilikuwa fiti sana, na nilikuwa nasikiza mambo za Jehu ni Ungwana.
Gani? Wow.
By then nilikuwa napenda sana mambo za radio. Pius Moiro, tunashikilia radio. Acha tusiende hapo. So mi nikaanza kuwa journalist, nikaanza kufanya presentation zangu venye sasa nilimada hapo sasa nikasema nitafuata ndoto langu. Unaona? Nikavuka nayo hadi form 1. Then nikapata high school hakunaga mambo za press club, hawajui hizo vitu, nikaform, nikakuwa chairman wa press club. So nikachagua wasee na tukaanza kuwaita majina fani fani, yo hivyo mavitu fulani fulani hivyo. So mi
Magani hizo?
kuna majina pia unaweza chukua jina unapea mtu, eh?
Mm.
Yangu nikasema mi nitastick na jina yangu kama Simon Makonde. By then nikasema jina yangu utangazaji kwa press club nitasimama kama Simon Makonde.
Mhm. Mm.
So hiyo jina ikastick shule mzima, hakuna mwenye alijua Njau ni nani.
Mm.
So kila mtu alikuwa anajua ni Simon Makonde. And then news zenye nilikuwa nafanya zilikuwa na utamu sana.
Kwa parade.
Nisipotokea kila mtu anasema z z, huyu jamaa lazima atokee na Kenya ako nayo. Unaona? Even teacher wakajua, hey, Simon Makonde is not available. Why? Kwa nini hatuna news? Unaona?
Mm.
Na venye niliingia form 1 na nikaform a press club, mi nikasema siku ya kwanza sita present. Sasa nikiwa kwa assembly hapa nikipresent, ai, depa akasema, "Hebu rudia hiyo, hebu just come forward." Nilikuwa naisomea kwa laini hivi. Sasa akasema, "Come forward."
Mm.
Sasa from there na sikuwa naogopa, alafu then nilikuwa na paza sauti vizuri, then na make sure inafikia hadi mtu wa mwisho ninampita.
Mm.
So alafu msamiati nimeziweka hapo, yeah, kama sema semato, tema temato, yeah?
Ala. Ah. Mm.
Vitu kama sema semato na tema temato, alafu zingine za hayawi hayawi huwa na pia, yeah, nilikuwa naipenda sana hayawi hayawi na pia chambilecho, kayaya, wahenga sijui waku nini kwa kayaya, kwa mgongo wa chupa, na get vitu kaa hizo.
Mm. Oh, ulikuwa unafanyanga Kiswahili? Mm. Okay. Pole basi. Mm.
Sasa nikiziweka kwa news wasa wanasikia vitu wajaisikia, unaona?
Mm.
So from there nikafanya vitu zangu za media, wengine wanasema, ai, hii unakucheza mechizi, hawezi kuwa journalist huyu, kwa sababu kwa vile juamini vitu kama hizo ni hizo, maliza form 4 we oa, maliza form 4 ball, maliza form 4 mihadarati, maliza form 4 kazi kwa vijana, unaona?
Mm. Kwani wako wana expect mazuri kwa watu?
Sasa kuko na vitu, so kusema tunakuwa journalist, wao walikuwa wanaona ni kama kitu fulani, sio, sijui nitasema aje, huyu ni kama tabu ama whatever, ama ni kitu korogwa, unaona?
Mm. Uko sawa.
So from there mimi, so from there like, to be fast, from there mimi nikaamua wacha nifuate ndoto yangu, nikaingia nayo.
Mm.
Sasa si ndo nimemaliza, ndo nilikuwa nakwambia, nikaenda nayo kwa mzazi, nikamwambia I want to pursue journalism, course ya journalist, ama journalism, na nimeifanya presentation kwa shule mzazi akiwa na chief alikuwaga, wakafurahia wote. Sasa nikamwambia mzazi, si unasikia tu, hii course ni nataka hii course, nataka hii course.
Si mbaya, itanipeleka mbali.
So what happened after kumaliza form 4 na nikaweka do zangu za transport, nikaja Nairobi. Kukam Nairobi, nikaget admission, nikarudi nayo home. Na mzazi hajaniambia enda utafute shule. So jioni hiyo, kufika hiyo jioni nikapatia mzazi admission na nikamwambia school fees ina cost hivi. Nafaa niingie na kitu about 30 something thousand. Na unajua mimi sijamwambia. Akaniambia sasa ndo akanicall kwa meza akaniambia, umeamua ufuate mambo ya journalism? Nikamwambia yeah. Hiyo ndo unaona course iko sawa. Nikamwambia yes. So akasema it's okay. Kama umeamua ni hiyo, ni hiyo. Go for it. Unaona? Sasa mzazi akanipea hiyo blessing, go for it. Na jioni akaniambia unaenda siku gani? Nikamwambia nitaenda date 15 June. Hiyo ndo nitaenda. Na haikuwa mbali sana. Siku ilipofika nikaona Mungu na macho. Mzazi sijui kwenye alitoa pesa, akanipatia, akaniambia you chukua hizi pesa, enda kwa masomo. Na hivyo hivyo ndo nilichukua hizo do na nikakuja na nikatafuta nyumba na nikajoin NIBS Rongai campus. Na hadi hiyo siku, hadi wa leo mzazi hajai kuja hiyo shule yenye nilisomeaga. Unaona, kwa sababu
Ulikuja ukajitafutia ukanini ama what happened?
Ya nilikuja nikatafuta na mimi nikaamua nitakuwa good boy. Unaona, niende nikuwe good boy huko bana. Si ati asikie kesi hiyo mara kuja hii wiki, na unajua kutoka hapa hadi Nakuru ni kilomita mingi sana, si ndio? So mimi nikakuwa good boy from there. Akaja graduation na akafurahia sana nyumbani, ikakuwa ni graduation ya kufana kwa sababu kwa hiyo village kukuwa mtu mwingine ameisoma. Sasa nikakuwa role model bana. Watu wako wanasoma sasa, graduation yangu after party graduation ilikuwa ni kama wedding. Ilikuwa kama wedding kwa sababu watu wananigoja nitoke kwa nyumba, kumbe nishafichwa na huko kwa barabara na huko. Sasa wana expect natoka kwa nyumba, natoka kwa barabara nimebebwa na motorbike. Na washaweka tent yao hapo ni kufurahia. Unanisalimia na kenye uko nayo obvious. Kijana amekuwa icebreaker.
Sawa.
Yeah, so from there Mungu akanijalia nika hustle kwa media for 5 years. Na hiyo course ambayo nilisomea NIBS Technical College Rongai Campus. From there tena nikajipata niko NIBS Rongai, nafanya kazi huko for now. Na bado na push art yangu ya music.
Sasa ulichagua sasa kuwa PR. Ni
Nikakuwa PR ama digital marketer.
digital marketer.
Yeah.
Sasa maybe watu wa kijiji walikuwa na expect wakuone kwa TV, wakufanyie yani kama kwa radio. Sasa ulionaje ukakuwa place hadi ujulikani, yani tuseme tu uonekani venye tu watu walikuwa na expect.
Yes. Na kuunderstand. Unajua kama nyumbani saizi waga wanasemaga ki mwenye anakuwa kwa TV. Hadi saizi wanasema nakuwa kwa TV, kwa media.
Yeah.
Hawajui niko kwa NIBS. Labda saizi ndo wanajua jua. Cause mimi nikienda walisikia ile time yenye niligraduate, nilijoin media houses. Nilijoin radio, nikajoin TV, alafu pia nikaenda nyumbani nikapata chance ya radio hapo tu karibu na home. Hiyo radio station ya mbunge wa Subukia, former MP anaitwa Koigi Wamwere. Nikachapa show, ikashika hiyo village yote. Sasa wakanijua, so wengi hata wanajua mimi ni journalist hadi saa hizi. So they know. Hata nikienda tu wananiambia huyu mtoto wangu anataka kuchagua hii course, hebu mguide. So they know, see, to be a journalist si lazima ukuwe ati kwa TV na nini, mambo ya broadcast ni journalism ni broad, si ndio? Ni wide. Mwingine anaweza kuwa anaandika vitu zake kwa internet, bado ni journalist. Niko tu kwa industry.
Baadaye uko mbali,
Niko tu kwa media, niko tu bado nafanya vitu za media pia.
uko tu hapo, uko tu kwa media.
Yeah. Yep.
So music Na nini unaweza kuzibalance aje sasa? But then una nini, unaona kaa one day utaenda maybe kwa TV ama kwa nini?
Kwa journalist.
Maybe kuimba.
Yeah. You know,
Kuimba or broadcasting, kitu kama hiyo.
Hakuna mwenye anajua about tomorrow and then opportunity Opportunity ambayo uko nayo saizi ina matter sana.
But so una manifest.
Na kuna kitu siku kumentionia ambayo ilinipea msukumo wa kusomea utangazaji. One, nilikuwa nataka nikuwe mtangazaji, nionekane kwa TV. Two, ni form my own media house of which niko na online radio station inaitwa Fani FM, doing very well, a famous radio station online. Yeah, ukigoogle utapata Fani FM. So bado Fani inawaka, hakuna place.
Fani, hiyo ni yako. Sasa inafanya.
Hata ukienda Tanzania utafute Fani FM utasikiza music. Uenda iko tu na song nimezipanga Automatically.
Inaekangwa nini? Music tu.
Ukienda Russia utasikiza Fani FM, South Africa the same.
Ah, okay.
Yeah, so niko in the lineage and then nowadays mambo za internet ndo zinawaka saizi, ndo zinashika podcast nini. So Fani FM, who knows, maybe God anaweza nipea capital nianzishe my own radio station ya frequency ambayo inaenda tu geographical to area na ikuwe poa ama ikuwe countrywide. Yeah, bado niko sasa wa kubalance mambo ya music na job wa Nibs. Nimekuambia music si kitu na strain. Music inakuja tu just automatic. Unaweza kuwa umetoka kwa nyumba hivi, ukifika kwa nyumba hivi, ugali, ukipika ugali, song inakuja ya mboga, unaona? Ha?
Ah, ah, ah.
Inakuja, yeah? Ukienda kuoga hivi song inakam kwanza, unaachana na kuoga, unaenda unaandika hiyo verse, una get?
Kweli.
So si kitu na strain. Yeah, na balance hivyo na music saizi ina take far cause I have even album launch, niko na songs zimefika album, yeah, for now, imagine.
Album inakuwa na wimbo ngapi?
Album inakuwaga, kuna album zinaenda na 6 songs, 5 songs, yangu iko na nane na ya tisa bado iko pending, ndio tunamalizia.
Nane. Album una launch.
Yeah.
Una launch siku gani?
Itakuwa December 15th na itakuwa Ongata Rongai Talanta Social Hall. I do invite everyone. Mwenye akona talent kama showcase, mwenye want to support Key Msanii, just come. Financially, kwa maombi na pia hata kuniambia Key Msanii, andika ngoma zako hivi, pia itakuwa poa. Cause nikaa kunijenga kwa hiyo art.
But tutaweka hiyo nini hapo.
Yeah, thank you.
Alafu kuna kitu ingine niliona ya sijui vote sijui, I don't know.
Yeah, I've been nominated twice. Last year nilikuwa nominated kwa Fema Awards. Hizo Fema Awards ni za gospel. Niko na song ya gospel inaitwa Ila Kristo. Nikakuwa nominated, lakini nini yangu nikaa ilifika ikiwa imechelewa sana hiyo notification. So kusend, so ingefikia watu wengi, sikupata time ya kumarket. Lakini hii inaitwa Timiza Talanta Awards. Niko na time juu nimepewa na watu wengi wamevote, watu wanavote. So kuvote ni 10 bob, haicost sana. Wewe ukiwa na 200 umenivotia 20 votes. Imagine.
Okay.
Yeah, na hiyo ndo saizi na iko saizi Timiza Talent Awards, category ni Talent to Watch of the Year.
Oh, talent to watch of the year.
Yeah, na code ni 577332.
Okay. So uko na handles? Social media maybe unaweza.
Yes, hakuna Key Msanii Kenya au wengine achana nao. Key Msanii ni mmoja. Ukitafuta lakini kuna wengine pia nataka kujiita Key Msanii, labda wamenisikia here and there. After kuna kuwa na fake accounts, ndio za kukona wengine.
Kukosangi.
Kwangu ni Key Msanii, Key Msanii, Key Msanii. Ukienda YouTube Key Msanii Official, Facebook ni Key Msanii, TikTok ni Key Msanii, na nitaitengeneza kuwa Key Msanii Official. Thank you kwa Instagram niko ni Key_msanii ama Key Msanii itakam.
Uko Instagram? Sawa sawa, it's a wrap.
Yeah.
So asante sana Key Msanii.
Thank you. Na niko na song inaitwa Usimbembeleze Mzembe, ni mpya.
Kwa ume drop.
Yeah, mzembe asikule jembe au asikule sembe kama hataki jembe.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Thank you so much guys for watching.
Yeah.
I hope you enjoyed the show. So kama you want to see more Kwa Unscripted with Yvonne Maina. Please subscribe. Subscribe ndio usiache nyuma. So yes, once again, thank you so much. And it's a wrap. Bye bye.